Zaidi ya shule 240 katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, zinafaidika na mradi wa maji uliofadhiliwa na shirika moja la kibinafsi kutoka Canada. Lita 10,000 zinasambazwa katika shule hizo ambazo pia zimepewa matangi ya kuwawezesha wanafunzi kuosha mikono. Mradi huo uliogharimu shilingi milioni 40 unanuia kuhakikisha kuwa wanafunzi hawatembei mwendo mrefu kupata maji au kukosa shule kwa sababu ya magonjwa. Shule hizo pia zitapata visima na mafunzo kuhusu mbinu za kuhifadhi maji msimu wa mvua.
Landing the water tanks is through. We are thinking of beginning to drill. Already there's a conversation going on between us and our funders from Canada that once we complete this phase, then the schools where we have put the tanks, we shall try to drill water in those schools so that during the dry season, which takes a longer period, then our tanks can be filled with water.
Ningeomba mashirika itusaidie na store, kwa sababu unasikia shida ya maji Mwingi ni vile hatuna store. Maji iko lakini store hakuna. Hata kama gavana angejua, kitu muhimu zaidi ni kujenga tangi kubwa ya maji, ndio ikipigwa ikiingia ina supply kwa kila mtu.